Familia moja katika eneo la Galmagala, kaunti ya Garissa inalilia haki baada ya mwana wao wa miaka 21 kutafunwa na kuuawa na wanyamapori alipokuwa malishoni. Kisa hicho kilitokea mapema mwezi uliopita wakati Sueiman Ali Omar alipopeleka mifugo wao malishoni mbali na kijiji hicho kufuatia ukame uliokithiri. Omar hakurejea nyumbani siku hiyo kabla ya ripoti za mwili wake kupatikana na wafugaji wengine. Kwa mujibu wa familia yake, jamaa yao tayari alikuwa amepatikana siku 4 baadaye.
Juzi kama siku 4 hivi kulikuwa na ng'ombe ingine, mtu mwingine mchungaji alipita huko kwa hiyo kichaka akamkuta sasa hiyo nini ile mabaki ya hiyo mtu kijana ambaye amekuliwa na nini simba, akatuletea ripoti hiyo mtu. Juzi tulienda huko tukakosa, jana tulienda huko, jana baada ya wakati kama saa 10 hivi ndio tulipata sasa hiyo nini mwili, mabaki ya mwili ya kijana, tukalete sasa kwa mpaka Garissa.
Sasa ukienda kwa kila boma tu, hii boma ukienda wanakuambia tu hii sisi last year kijana yetu ashauliwa na simba. Wengine ukienda huko wanakuambia tu kijana yetu alipotea tukakosa tu, hatujui kama simba ndio imekula. Sababu ya kuchunga chunga tu ng'ombe tu kupeleka malishoni malishoni, kuingia gia kila mahali. Wengine tu ukiona tu kila family ukienda huko wako na msiba hizo tu, wakiwa wanalalamika tu, za zingine wanakuambia tu hata sisi jana usiku tumefamiwa na simba.